Alikukatia ama ni wewe ulimkatia? Hmm?
Shetani aliniingilia.
Ati shetani si munaama? Ha?
Si unajua hizi vitu zi happen.
Yaani Mwas. Hmm? For how long? Mwas. Ni mimi nilikupeleka shule.
Pole, shetani ndo aliingia.
Ati shetani, achana na shetani. Seriously. Ha? Mpaka mnaniita fala.
Si unajua nakupenda.
Ati unanipenda. Kama unanipenda seriously. Si ungekuwa tu unakuja kwangu, unakuja tu unaniambia, nakwambia kuja tuame. Ha?
Sorry for that. Twende home, tutaongelelea home.
Ah, usinifuate Mwas. Jaribu kunifuata Mwas. I swear.
Your man anasema sorry for what he did and what a step. Juu anasema pole. I don't know if it's a true sorry ama ni juu
Honestly.
Is that true?
tumempata.
From my heart, nimeamua pole. Si eti namtreat.
I know umesema sorry, but bado my heart is so heavy.
Yeah.
I'm so disappointed. And sahi hata usianze kusema ati nianze kufikiria kuhusu Charlotte akuwe na full family. Uh-uh.
Hapana, tutasolve issue.
I think I have to go for a while away. Nifikirie and then I will think if kama uta come back. But tutakuwa unaona Charlotte anyway.
Tutasolve hizi issue. Kuna haja uende, ukienda alafu.
I know tutasolve, but uh-uh. Hiyo ilikuwa
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Where we bring the best from the street. I'm your host Susan, and if you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio tuweze kufikia as many people as possible. And today we are not on a studio, tuko maeneo mbalimbali tukitafuta if you can find a loyal couple. And right now, some few minutes ago tuliweza kupatana na Mwas and Flo, nikawa sanitize, na wakati tulifika point ya kuangalia simu tukapata ya kwamba Mwas anatoka nje ya ndoa, and that's why we are here and try and see if we can solve this thing. First of all, Mwas, nimeleta Flo. First of all, nilikuwa nimeweka kando nisikize story yako, na Flo, Mwas ameniconfirmia kila kitu yenye uliniambia ya kwamba first of all ni wewe ulimueducate, amekubali hiyo.
Yeah.
Also hajai kuja kwenyu. And another thing anasema ya kwamba he regrets what he did and is so sorry for what he did. Ako hapa. Mwas, your wife is here, apologize to her, mwambie maneno.
Nimesema uitwe, nataka kuapologize and I want to say sorry for what I did. Naona ni mimi nilikosea na haita happen tena. Nataka tuendelee with our relationship vile tulikuwa na iendelee for life. Yeah.
Anasema sorry kwa kile kitu kile happen na ana regret. First of all, juu ulimuempower, but amekubali amekubetray, but he's apologizing for what he did.
amesema tu sorry. Sorry seriously. Mwas, tumetoana mbali.
It will never happen again.
Yaani tumetoana tu mbali. Mpaka venye niliona hizo text.
Najua ilikuuma but kosa ni kurudia nakupenda. Siwezi taka kuona nimekulose you and my child. Najua umenitoa mbali and I huwa nashukuru sana kwa venye umenitoa, but mambo mtu huwa na kitu huwa inaingia mtu. Yeah.
Najua kitu inaingia mtu. But honestly Mwas, that was a very big betrayal.
Naelewa. And I know I did bad from to you. I did bad to you.
Nini ilifanya uanze kucheat? What really happened?
Ni kitu tu iliniingia. So unaelewa tu. Kitu tu iliniingia.
Kitu gani?
Amesema ya kwamba ni shetani, ni shetani ilimuingilia. Straight to the point, sema ni nini?
Yeah. Kitu tu iliniingia.
Si shetani wala kitu ilikuingia.
Unajua hakuna siku ingine nishai kucheat.
Ni decision you have to make. Ulikuwa tuna decision.
Hapana, ni huyo madam aliniconvince. Na unajua sijai kucheat.
Unajua hajui ni vile hatuja manage, we don't know.
Unajua
Juu hata hii at first I thought you guys are so loyal. So we cannot judge kama kuna mwingine ama hakuna. Si ni kweli?
hakuna mwingine, ni yeye tu napenda.
Na who approached who first between you and the realtor? Nani aliapproach mwingine wa kwanza?
Wilta.
Alikwambiaje to a point ukafikia una cheat na tenant wako?
Aliniconvince tu. Unajua madamu anaconvince vijana.
Anakuconvince aje?
Aliniconvince tu hivyo hivyo tu na maneno, nikajipata nishaingia box yake. Eh, naona.
Najua what hurts me a lot ni venye nimesaidia Mwas kutoka akiwa nauza fruits, nikamkaribisha kwa nyumba yangu, akaniambia, "Oh, I have dreams kuwa mechanic." Nikatoa pesa kwa mfuko yangu, pesa kwa mfuko yangu kumsomesha, which is something ukiuliza hata mwanamke hapa nje, unaweza somesha mwanaume, atakwambia nini?
No.
Na nilikuwa na choice hata kusaidia sister yangu once, nikamwambia wacha kwanza nipeleke Mwas shule, alafu we ndo next. Only later kupata Mwas ana go behind my back with someone else, ati juu ya pesa. Ni pesa.
Na wakati umesema sister yako alikuwa ende shule, does it mean sister yako ana join college ama ni campus ama ni high school?
College.
Ni college?
Yes.
Or hamkuwa na school fees but no unge provide your time?
Ni bado mi ndo ninge provide.
Unge pay their fee?
Of course.
Ukaona kwanza you empower your guy.
Yeah. Juu ilikuwa inafaa kukuja kwa familia yangu.
Okay. Mwas, how do you feel ukisikia your wife sacrificed everything ati wewe ndo usome? Una feel aje?
I know it's hurt but najua vile ana feel, lakini naomba msamaha. Kitu ni kurudia. Kwa pole kwa kukuumiza roho. Singependa kukuumiza roho. Na unajua sijai kuumiza roho. Tumetoka mbali, umenitoa mbali pia. Na nashukuru kwa hiyo penye umenitoa na hadi sahii penye tuko. Only that what I can tell you.
Your man anasema sorry for what he did and what a step. Juu anasema pole. I don't know if it's a true sorry ama ni juu
Honestly.
It's the truth from my heart, nimeamua pole.
tumempata.
Si eti namtreat.
I know umesema sorry, but bado my heart is so heavy.
Yeah.
I'm so disappointed. And sahii hata usianze kusema ati nianze kufikiria kuhusu Charlotte akuwe na full family. Uh-uh.
Hapana, tutasolve issue.
I think I have to go for a while away. Nifikirie and then I will think if kama uta come back. But tutakuwa unaona Charlotte anyway.
Tutasolve hizi issue. Kuna haja uende, ukienda alafu.
I know tutasolve, but uh-uh. Hiyo ilikuwa big betrayal, Mwas. It was such a big betrayal. Na to think that huyo mwanamke tu alikuwa hapo juu, akiteremka akiniona nikiwa tu hapo na kuoshea nguo, anaanza kucheka. Ananiona kama mi ni mjinga. Huku unafikiria hiyo yote.
Lakini nini?
Naomba msamaha. Najua nimemuumiza roho. Mambo huwa inaingia mtu. Si unaelewa?
Mwas, kama naenda kuforgive, ita take a while. For now, sidhani kama nitakuforgive.
Find a place to your heart to forgive me. Just find a place.
But I still care for you.
Just find a place.
I still care for you though.
Hata mi nawapenda nyinyi wote. Na nawajali. Just find a place in your heart to forgive me.
Madam Flo, yeye amesema ako tayari kuachana na the other lady na anataka mkae na nyinyi. Do you love your husband first of all?
I do.
You do love him so much.
Yes, that's why I married him.
Even after this, you still love him.
Of course love haipotei after some minutes nini. So, but I don't think nitamforgive saa hizi or tomorrow, but after some while nimesha punguza hasira kidogo, tunaweza fikiria hiyo.
But for now, you need some space. I know it hurts, but unajua love si kitu ya kuamka asubuhi unasema it's over, it's over, it's a process, but we can try and listen to each other, muone mahali mmetoka. If this person ni mtu, is it the same thing he keeps on rewinding, ni kitu ashaifanya tena ama ni once?
Sijui kama hata nikikubali ku go back to him, sidhani kama nitamtrust tena, because I think nitakuwa tunakaa hapo kwa sababu ya mtoto.
So you stay in the marriage because of the baby. Mtoto ndio atafanya muishi na yeye. Na it's not about love.
Maybe ikuje later again, but for now hapana. It's so heavy to take in.
Na we Mwas, unasikia vile bibi yako anasema yeye hata mkirudiana the only thing itafanya mrudiane ni because of mtoto, not because of you. First of all, umebreak hiyo, what do you call it? Unaona vile mlikuwa mmependana, mnaaminiana, the trust, you break the trust.
Yes.
So yeye anasema hata akirudi it's not because of the love, ni because of the baby. Utamwambiaje?
I will try to show him. I will try to show him the way we can understand each other. Ndio maana tuelewane. Mi nampenda na siwezi taka akiona nimemlose. Tutafuta wakati tuongee na yeye tusikizane.
Juu yeye amesema hii hata kuforgive wewe it will take it's a process, si ati ataamua ati I forgive you we start again, no. So yeye amesema utampea time a heal, tuone vile itakuwa next. At the end of the day, yeye amesema huyo mama anaenda kuhama kwa hiyo ploti. I don't know if it's true, but ameachana yeye na the realtor, they are not together anymore. I don't know if it's because tumepata text ama ni kitu ameamua.
Yeah.
Of course, because nimeona hizo text. Ingekuwa ni nini? Siku hata sijai suspect anything. Kwa hivyo ingekuwa inaendelea kama hata ungeniambia. So I feel so betrayed. Honestly.
Mwas, what did you see to that lady? Ni nini ako nayo tofauti? Maybe unajua mtu wako mmekaa naye 3 years, maybe kuna kitu kufurahishwa na yeye anafanyanga.
Yeah.
Si ungemwambia babe, ni hapa na hapa sifurahi vile unafanya, we try and see if we can figure it out or we can solve it. Ni nini hiyo uliona kwa huyo yenye hana?
Everything kwa my everything in my wife.
Juu naona ni mrembo na kuna kila kitu.
Hakuna kitu yenye siona, hakuna kitu yenye naonanga akifanya mbaya, hakuna kitu hana. Akona kila kitu yenye huyu mwingine ako nayo.
In short ni tamaa
Ni tamaa tu.
ama ni pesa ilikurusha hiyo side?
It's just a devil.
Unajua sometimes unaekeleanga shetani hata akiwa kwa kona anashangaa, huyu mtu yeye amepelekwa na ni mwili yake imempeleka huko, sio mimi.
Yes.
Are you sorry for what you did?
I'm sorry.
Mwambie sio mimi.
I'm sorry for what I did.
Tell her when you're facing her.
I'm sorry for what I did.
And do you regret?
And forgive. I'm regretting a lot. Na haitawahi happen tena.
Na unampenda?
Sana.
Mwambie unampenda. Mwambie
I love you too much, 100%. I love you with all my heart. Na haitawahi happen tena.
Flo, utamwambiaje? Will you accept the apology ama?
I still love you. I still love you. But kusema sorry tu,
Just try to find some place in your heart to forgive me. Please.
honestly, sorry itakusaidia hapa. I need you to work extra harder. And I want everything to be clear. Ukienda mahali lazima unaniambia ni wapi.
Juu kwanza alisema unaendanga kazi, nimemuuliza saa hii ni kazi anaendanga, hajaniambia ni kazi gani. Amesema mimi naendanga tu kazi mboka, ni mboka mboka. Hasemi ni mboka gani. So pia wewe dig in to know ni mboka gani anafanya.
Ataniambia, but sisa, trust itabuildiwa ati all of a sudden. Ita take time. But kukaa na wewe for this time, uh-uh. I have to stay another place ku get peace of mind. And then I will think about it.
So for now ajisort mahali atakama.
He knows where to go.
Mwas, from here where will you go? Juu unaona nyumba si yako, ni yake. Utaenda wapi?
Itabidi nimpee time.
Unaenda wapi?
Naweza enda hata kwa, I can go to my brother nimpee time kwanza.
Juu amesema nataka space, umpe time hiyo kitu nini kwanza.
Naweza mpee space nimpee time. Though mi nimemuensure haitaja happen tena.
And you have promised her you are so sorry for what you did and you love her so much and you will not repeat that thing again.
A lot. Again, I will never. Hivyo tu ndio naweza mwambia. Sina mengi.
So as with as Eastern TV, we have tried our level best to see shida ilitokea wapi, nani alifanya hivi na hivi. So Madam Florence, show us the way. What's your next step from here? Juu sisi si nimekuleta na bwanako, at least mmejaribu kuongea, mmesikiza side yake, amesikiza yako. What's your take from here? Nini kitakuwa kitafanyika next?
Since I need my space, cause nitakaa kwa nyumba, unahama, and I'll focus on myself more. Nilikuwa na goals, nilikuwa na hobbies before ni meet Mwas. So I'll go back to my hobbies and do more exercises for myself. I need to be in love with myself more this time. So that I don't it's turn out nikuwe niko stupid again all of a sudden because of a guy. And this trial has taught me a lot. I should be more open and should more focus on myself more and the kid too. And sometimes what people show you is not what they are sometimes. So I need more than an assurance, Mwas.
Yeah.
And I hope we have some closure after this. I really hope so, because my heart is so hurt so much. I never expected to go through this, because I always thought that we are strong together. I thought that I knew him so much deep down. I'm so hurt. And I hope so each chapter to close peacefully. And you should never, I don't want to be reminded of it again. Please.
It's okay.
Thank you.
We are sure you we're gonna not remind you anything. So from here, as the Eastern TV, we have tried and solved. I hope you're gonna solve everything after you took your break and you may say you need some space, you need to bring yourself back together to know what you want. Sindio? And I wish you all the best.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love